La Suleiman,
Solomon's prayer.
Solomon's prayer
Ombi la Suleiman.
or Solomon's request.
Maombi ya Suleiman.
What does it mean?
Ina maana gani?
We are going to find out.
Tutaona.
Now, can you open the First Kings?
Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
the book of First Kings chapter 3.
That the request, that the prayer that Solomon,
Kuna ombi ambalo Suleiman
he asked God,
alimwomba Mungu.
and it was hidden. There the mystery that was hidden
Kuna siri iliyokuwa imefichwa
through that request.
kupitia ombi hilo.
We know that, yes, he asked wisdom,
Tunafahamu aliomba hekima,
but there were more about that wisdom.
lakini kulikuwa na zaidi ya hekima.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3
The book of First Kings chapter 3
mstari wa kwanza.
verse 1.
Huyo Suleiman kabla ya kuwa na vyote ambavyo tunajua kwamba Suleiman alikuwa navyo.
Before the things that Solomon had,
Huyo Suleiman akafanya ujamaa na Farao, mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi baba yake, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana. Sema nyumba yake
his house
Nyumba yake
na nyumba ya Bwana.
na nyumba ya Bwana,
and the house of God.
Alijenga nyumba yake, lakini pia alijenga nyumba ya Bwana.
He built his house, but also the house of God.
Na kilichokuwa kimetumia gharama nyingi ilikuwa ni nyumba ya Bwana. Sema nyumba ya Bwana.
nyumba ya Bwana.
And the house of God was more expensive.
Ni Mfalme Suleiman
This was King Solomon.
ndiye ambaye alijenga ile temple la kwanza kabisa la thamani kweli kweli,
He's the one who built the first temple, very expensive,
ambalo lilikuja kubomolewa na mfalme wa Babeli,
which was destroyed with the king of Babylon.
likaja kujengwa tena likabomolewa na Warumi, ambalo litajengwa tena kwa mara ya tatu.
And it was built again. It was destroyed by the Romans, which will be built for the third time.
Lakini kabla halijajengwa leo hili linatumika kama msikiti.
Before it's built today, it's used as a mosque.
Ndilo ambalo limekuwa likileta kelele za hapa na pale.
It is what has been bringing noise of here and there.
Sasa maandiko yanasema hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu, aliweka na uzio kuzunguka Yerusalemu yote. Mstari wa pili, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu. Sema walikuwa wakichinja dhabihu,
Walikuwa wakichinja dhabihu.
sacrificial offering.
Walikuwa wakichinja dhabihu.
Watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Kwa Suleimani alijenga nyumba kwa jina la nani? La Bwana.
Solomon built a house by the name of the Lord.
Mstari wa tatu, Sulemani naye akampenda Bwana. Sema akampenda Bwana.
And he loved God.
Akampenda Bwana.
Ni kupitia kumpenda Bwana ndiko kulipelekea Sulemani ayafanye yale ambayo aliyafanya.
It is through loving God, it is what led Solomon to do what he did.
Ni kupitia kumpenda Bwana ndiko ambako kulimpelekea Sulemani ajenge, amjengee Mungu hekalu.
It is through loving the Lord. It is what led Solomon to build the temple for God.
He had love for God.
Alikuwa na upendo kwa Mungu.
Alikuwa na upendo kwa Mungu.
He had love for God.
Na kwa ajili ya Mungu alikuwa tayari kusacrifice
And because of God, he was ready to sacrifice, kujitoa,
kiasi chochote cha possession ambacho alikuwa nacho.
anything that he possessed. Vyovyote vile alivyokuwa akimiliki.
Nazungumzia alivyokuwa na miliki, mali alizokuwa na miliki.
What he possessed, the wealth that he possessed.
Kwa sababu ya kumpenda Mungu alikuwa ni mtoaji sana Mfalme Suleiman.
Because of loving God, he was a giver. King Solomon alikuwa ni mtoaji.
He was a giver. Why I'm preaching this?
Kwa nini nahubiri haya?
It is because of the love of God.
Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Ni kupitia kumpenda Mungu ndiko kunapelekea mtu hata utoaji wake uwe ni utoaji wa namna fulani.
It is through loving God, even the giving to be for a certain way.
Tunafahamu
We know
tulisema kwamba leo tarehe 4 ni siku ya malimbuko, right?
we said today on the 4th is the first fruits offering.
Ni sahihi eh? Ni sahihi eh?
Sawa.
Yes, prophet of God.
Kwa watu ambao yes wafanya kazi na hivyo. Sasa kuna mwingine can you imagine kuna mtu mwingine anaweza akawa hajaja leo kwenye ibada kwa sababu ya hiyo sababu
One can miss this service today because of that reason.
kwamba leo ni siku ya malimbuko leo.
Today is the first fruits offering.
Leo watu wanakwenda kutoa malimbuko.
People will be giving first fruits
Kwa sababu yeye either hajajiandaa au hayuko tayari kutoa au haamini, anaona ni bora asije.
because they are not prepared or not ready or does not believe, then let me miss.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria.
Hakuna kitu ambacho kitakutenga na upendo wa Mungu.
Nothing will separate you from the love of God.
Utoe usitoe, kwa sababu kutoa kwako ni ishara ya wewe kumpenda, sio Mungu kukupenda.
Either you give or not.
The love of God upon you, it is unconditional.
Upendo wa Mungu juu yako.
Wa Mungu kwako wewe hauna kipimo.
It's unconditional.
Haupo katika wewe kutoa eti kusema kwamba utoe kidogo au utoe kingi kusababisha Mungu akupende.
It's not in giving that I should give will cause God to love you.
No.
Hapana.
Utoe usitoe, Mungu alitangulia kukupenda ulipokuwa na dhambi.
Either you give or not, He began loving you since you were a sinner.
Lakini kuna upande wa kwako wewe sasa katika kumpenda yeye Mungu.
There's the side of you loving God.
Maandiko anasema katika Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 5, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako, kwa nguvu zako zote.
Love the Lord your God with all your heart, all your spirit, with all your power.
Maanake with everything you have, you have to use to love God.
Na kila ulicho nacho lazima utumie kumpenda Mungu.
Ukisema ni Agano la Kale, Yesu pia alizungumza kwenye Mathayo sura 22.
When you say the Old Testament, Jesus spoke from Matthew verse 22.
Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote.
Love the Lord your God with all your spirit, with all your power, with all your heart.
Mpende Mungu.
Love God.
Kuna Mungu kukupenda wewe unconditionally.
There is God loving you pasipo mipaka.
Usiache kuja kwenye nyumba ya Mungu, usiache kwenda kwenye kusanyiko eti kwa sababu hauna cha kutoa au kwa sababu Mungu atakuonaje.
Do not miss coming to the house of God. Don't miss going to the congregations because you have nothing to give.
No, au kwa sababu upendo wa Mungu labda utapungua kwako.
Or how will God see you? Hapana.
No, hauwezi kupungua hata kidogo.
Hapana. It can never reduce even a bit.
Wangapi wananielewa? Issue inakuja kwako.
The issue comes to you.
Sisi katika kutoa ni sehemu pia ambayo ina prove kwamba tunampenda Mungu pia.
We in giving, it is what proves that we love God.
Pastor amefundisha asubuhi kuhusiana na habari ya Ibrahim.
And Pastor taught in the morning concerning Abraham.
Mungu alimwambia Ibrahim, alimtest, maandiko yanasema alimjaribu kwamba kama anampenda kweli amtoe mwanae wa pekee akamsacrifice, akatoe sadaka, sacrificial offering mlimani.
God told Abraham, he tested him. If he dearly loves him, go and sacrifice the only begotten son. Sadaka ya kujiteketeza at the mountain.
Go and give.
Nenda ukatoe.
Mungu alipoona ile nia, ule moyo wa upendo, mpende Mungu kwa moyo wako wote, akamwambia sasa najua unanipenda.
When God saw the heart of love, love God with all your heart. Now I know you love me.
Hello?
Hello.
Hello? Akamwambia sasa najua unanipenda, mwache mwanao.
Hello. Now I know you love me.
Angalia kuna ndama hapo, mchukue huyo ndama, mtoe kwa niaba ya mwanao.
Leave your son and see there's a calf, slaughter him.
Why? Kwa sababu najua unanipenda. The way God knows that you love him through your giving.
Kuna namna Mungu anajua unampenda kupitia utoaji wako.
Hey, wangapi wananielewa?
How many understand?
Kwa hiyo Suleiman alimpenda Mungu. Sema alimpenda Mungu.
Solomon loved God. He loved God.
Alimpenda Mungu.
Why are you giving tithe?
Kwa nini unatoa zaka?
Why are you giving thanksgiving?
Kwa nini unatoa sadaka ya shukrani?
Why are you giving first fruit?
Kwa nini unatoa malimbuko?
It's because of the love of God.
Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
It's to show you love God.
Ni kuonyesha kwamba unampenda Mungu.
Sasa usipompenda ambaye anakupa wewe, utampenda nani?
If you do not love the giver, then whom will you love?
Yaani kama haumpendi ambaye anakupa, Hello?
If you do not love the giver, hello.
Vitu vyo unapotoa kwa Mungu sio kwa sababu labda yeye amepungukiwa, sio kwa sababu hana.
When you give to God, not because he lacks, not because he doesn't have.
No, anasema utanipa nini ambacho mimi sio? Vitu vyote ni vyangu, wanyama wote, kila kitu ni changu.
What will you give me? All things are mine, animals, everything is mine.
Hakuna kitu ambacho utasema labda ni cha kwako wewe unanipa.
Nothing you shall say it's yours that you give me.
Mungu huyo.
That is God.
So, to give, it is a sign of appreciation to God and to show love that you love him and to show that you are blessed.
Kutoa ni ishara ya shukrani kwa Mungu na kuonyesha upendo kwamba unampenda na kuonyesha kwamba umebarikiwa.
Oh yes.
Yaani ukitoa ni ishara ya shukrani kwamba unashukuru, unathamini kwamba Mungu amekupa, unampenda, lakini pia ni kuonyesha kwamba umebarikiwa.
When you give, it's a sign of thanksgiving that you value that God has given you. You love him. It is to show that you are blessed.
Kama haujabarikiwa kwa nini utoe? Hauna cha kutoa.
If you are not blessed, then why should you give?
Lakini ukiwa umebarikiwa unacho, give, you show that you are blessed.
If you are blessed, toa. Unaonyesha kwamba umebarikiwa.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Kwa unapotoa limbuko is to show that Mungu amekubless.
When you give first fruit, ni kuonyesha kwamba Mungu amekubariki.
Unampenda Mungu.
You love God.
You have heart for God.
Una moyo wa Mungu.
Mgeukie jirani yako ambaye unamsikia prophet.
Do you hear the prophet?
Sikia.
Okay, Suleiman mstari wa 3. Okay, wote kwa pamoja macho kwenye Biblia yako. 1 2 3, soma soma. Ehe.
Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Ehe. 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 Hakuacha kulifanya hilo jambo. Mstari wa 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
Za kufanya nini? Lini hiyo? Za kuteketezwa juu ya nini?
juu ya madhabahu ile.
Juu ya madhabahu ile. Hello.
Halo,
Hello.
Limbuko ni moja ya sadaka ya kujiteketeza.
The first fruits is one of the sacrificial offerings.
Is one of the sacrificial offering.
Ni moja ya sadaka za kujiteketeza.
Kwa sababu ni sadaka ambayo inauma. Sema inauma.
It's the sacrifice which
inauma,
Sema inauma.
pains. It pains.
inauma.
Kwa sababu you take all of it. Nasema kwamba okay, huu ndio mshahara wangu wa kwanza, I give.
Unachukua yote. This is my first salary, natoa.
Sasa huu ndio okay, hichi ndio kipato changu cha mwaka huu cha kwanza, I give.
This is my first earning, natoa.
Chote pasipo kukiangalia, pasipo kupiga hesabu, pasipo kuangalia okay, nina nini, nina jambo gani, nina nini, you decide to give it.
All of it. Without looking at it. Without counting. What do I have?
Unasema kwamba I'm giving it to God.
Unaamua kutoa. Ninatoa kwa Mungu.
Inauma.
It hurts.
It's a sacrificial. Limbuko is a sacrificial.
The first fruits ni sadaka ya kujiteketeza.
Wangapi wananielewa? Sasa sadaka kama hizi Sulemani kwake ilikuwa ni kawaida.
This such kind of offerings, for Solomon it was normal.
Sema kawaida.
Kawaida.
Sema tena kawaida.
It was normal.
Lakini huu kawaida ulikujaje? Aliongozwa na upendo.
The normalness came because he was led by love.
Sema upendo. Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanampenda Mungu? Sio ni aibu. Wangapi wanampenda Mungu? Yes, that's good. That's good. That's good. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku, after giving.
Baada ya kutoa.
After giving.
Baada ya kutoa.
Baada ya kutoa.
After giving.
Baada ya kujikana na kusema no, yes, nina mambo mengi, but I give to God.
After sacrificing himself, I have a lot of things, lakini natoa kwa Mungu.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Wapo watu leo hii wamesema wana mambo mengi, lakini kwa sababu ya utii they give.
There are people today, they say they have a lot to do. Because of obedience wanatoa.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Wamefanya hivyo.
They have done that.
I'm telling you, there is the way God is going to speak with you.
Kuna namna Mungu atazungumza na wewe.
God is going to speak with you.
Oh yes.
Mungu atazungumza na wewe.
Baada ya Suleiman kutoa, Mungu akazungumza naye katika ndoto.
After Solomon offering,
Yes, Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sema omba utakalo.
Omba utakalo.
Unapotoa usitoe tu.
don't just give when you give.
Ukitoa, believe.
When you give, amini, God can come and speak to you through the dream or through thoughts or any way.
Mungu anaweza akaja akazungumza naye kwa njia ya ndoto, akazungumza naye kwa njia ya wazo, akazungumza kwa namna yoyote ile. Anaweza asizungumze nawe kama ambavyo alizungumza na Suleiman.
He might not speak as though he spoke to Solomon, because there are so many ways that God speaks.
Kwa nini? Kwa sababu kuna njia nyingi ambazo Mungu anazungumza. Lakini amini ya kwamba Mungu anazungumza.
But believe that God will speak.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
How many understand?
Sasa kwa sababu Mungu anazungumza, na kipi kinamfanya azungumze?
Because God speaks, what makes him to speak?
Ni kupitia sadaka ambayo imetoka.
It is through the offering.
Kumbuka Kornelio, Mungu alizungumza ni kupitia sadaka na maombi yake pia.
Remember, Cornelius, God spoke. It is through the offerings and the prayers.
Mungu alizungumza.
God spoke to him.
Sasa kwa sababu ya sadaka ambayo umetoa,
Because of the offering you have given,
you have to request something to God.
lazima uombe kitu kwa Mungu.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Mwambie Mungu, sitoi tu, nimetoa, natoa, nina ombi hili, ninataka jambo hili.
But God, I'm not just giving. I've given, I'm giving. I have this request. I need this.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema mwenye kutoa atoe kwa kukusudia, kama alivyokusudia ndani ya moyo wake.
The scripture says, one who gives should give willingly as the way is willed in his heart.
Kuna namna unapotoa utoaji wako uambatane na kusudio. Unakusudia nini kupitia unachotoa?
What do you purpose through your giving?
That is the wise way of giving.
Hiyo ndio njia njema ya kutoa.
Lazima ukusudie kwamba unatoa kwa ajili ya nini.
You must purpose something. But why you giving?
Hello?
Hello.
Okay. Akaambiwa omba utakalo nikupe. Now look, mstari wa 6. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyonenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Na umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Anaonyesha moyo wa shukrani huyu mtu,
It shows the heart of gratitude that God, the act of me praying, anything that you have said, doesn't matter.
kwamba Mungu, swala la mimi kuomba chochote ulichosema haimati, acha kwanza nikushukuru.
Let me just thank you.
Umenionyesha fadhili kubwa, umemwonyesha babangu fadhili kubwa, umemtoa mwanae kuketi kwenye nafasi yake.
You have shown me great mercy. You have shown my father great faithfulness. You have chosen the son to sit on the chair of the throne.
Mungu ninakushukuru.
God, I thank you.
He showed gratitude to God.
Alionyesha moyo wa shukrani kwa Mungu.
Mstari wa 7. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. This is my problem.
Hii ndio shida yangu.
I'm a king, Lord.
Mimi ni mfalme.
Father, I'm a king.
Baba, mimi ni mfalme.
But I don't know how to decide how to lead these people.
Lakini sifahamu namna ya kuongoza watu hawa.
I know.
Nafahamu.
I knew my father, the way he was leading these people.
Nilimjua baba yangu. Namna aliongoza watu hawa.
The wisdom was with him.
Hekima ilikuwa pamoja naye.
Father, I can't lead these people without wisdom.
Baba, siwezi kuongoza watu hawa pasipo hekima.
I can't lead people without wisdom.
Siwezi kuongoza watu hawa pasipo hekima.
Ombi lake likawa hekima.
His prayer was the wisdom.
Hello?
Hello.
Hello? Hello.
Hello.
Ombi lake likawa hekima.
His prayer was wisdom.
Kuna nini ndani ya hekima?
What is stored in wisdom?
This was the mystery ambayo kwa sababu ilikuwa inasubiria wakati Mungu hakutaka kufunua kwa nini ili ombi lilikuja kwake kwa namna hii.
Hii ilikuwa ni siri. It awaited for time why this prayer came.
But I'm telling you, Jesus Christ revealed this mystery.
Lakini nawaambia, Yesu Kristo alifunua siri hii.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Mstari wa 8, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo, mstari wa 9, nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Sema moyo wa adili.
Moyo wa adili.
What English says?
KJV says, give therefore thy servant.
Give me?
Give therefore thy servant.
Give.
Give therefore thy servant an understanding heart.
Therefore a servant. Another standing heart. Sema standing heart.
Standing heart.
Understanding heart.
Sema understanding heart.
Understanding heart.
Moyo wa adili manake moyo wa ufahamu, manake moyo wa hekima, manake moyo wa upendo. Sema upendo.
Upendo.
Moyo wa haki, sema haki.
Haki.
Sio hekima tu. Na moyo wa haki pia. Naweza nikaa na hekima lakini sio mtenda haki. Naweza nikaa na hekima lakini sio mtu wa upendo. Wangapi wananielewa? Nipe moyo wa adili. Moyo wa adili maanake ni moyo ambao umekamilika, una package yote. Kuna hekima, kuna upendo, kuna haki ndani yake, vyote vipo hivi. Nipe moyo wa adili. Sema moyo wa adili.
Moyo wa adili.
Sema tena moyo wa adili.
Moyo wa adili.
Sema understanding heart.
Understanding heart.
Okay? Nipe mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Niweze kupambanua lipi jema lipi baya.
So that I'm able to discern which is good and which is evil in my judgment, so that I can judge by right.
Katika kuhukumu kwangu niweze kuhukumu kwa haki, niweze kuhukumu kwa upendo.
I can judge by love.
Upendo niongoze, haki niongoze, nisimuonee mtu.
Love should lead me. Righteousness should lead me.
Wangapi wananielewa?
Not to oppress anyone.
Nisimuonee mtu. Sio kwa sababu ni kiongozi nikataka kumuonea mtu.
Not to oppress anyone.
No, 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 no. Sio kwa sababu ni mfalme maamuzi yangu yakabezi upande mmoja yakaondoa haki. No, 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 no. Nataka niamue kwa haki. Woo! Fanya woo!
Woo!
Fanya tena woo!
Woo!
Nataka niamue kwa amani. Fanya na woo! Woo! Lovely, eh? The word of God is so sweet. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mstari wa 11. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, hukujiangalia mwenyewe. Yeye radabashi boha. Makofi kwa Mungu aliye hai. Imagine nafasi hii inakukuta wewe leo hii, Mungu anakutokea, unataka nini nikupe? Hakujiangalia huyu mtu nafsi yake.
He didn't look at his own soul.
Maandiko yanasema msiangalie mambo yenu, tuna mambo ya nini? Ya wengine pia. Hukujitakia wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako. Hakutaka kulipa kisasi. Hello?
He didn't want revenge.
Kwa sababu kulikuwa na adui wa baba zake.
It was the enemy of his father.
Kulikuwa na maadui ambao enzi za utawala wa baba yake walileta rabsha za hapa na pale.
There were enemies that since the rulership of his father,
Yeye hakuomba kutaka kulipiza kisasi kwa ajili ya baba yake au kwa ajili yake yeye mwenyewe.
he didn't ask to revenge on behalf of his father.
Mungu aliliona hilo. Ndio maana alitaka moyo wa adili, huruma, upendo ndani yake, kwamba hata kama kuna namna alikuwa amekosewa, huruma imuongoze, upendo umuongoze.
God saw this.
Wangapi wananielewa? Sulemani huyo.
That was Solomon.
Akasema basi, mstari wa 12, tazama nimefanya kama ulivyosema, tayari nimekupa moyo wa adili. Lakini sio hilo tu, tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Katika kwa agano la kale, sio usizani kwamba mpaka sasa hivi. No, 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 no. Hili ni kwa agano lile la kale. Mstari wa 12, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Sema mambo usiyoyaomba.
Mambo usiyoyaomba.
Sema tena mambo usiyoyaomba.
Mambo usiyoyaomba.
Sema tena mambo usiyoyaomba.
Mambo usiyoyaomba.
Can I reveal a mystery here?
Nifunue siri mahali hapa.
Can I reveal mystery here?
Oh yes.
Yes.
Yesu Kristo amesema kwenye Mathayo 33,
Jesus Christ has said in Matthew 33, seek ye first the kingdom of heaven,
utafuteni kwanza ufalme wa na hayo mengine yote mtafanya nini?
and all these others shall be
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
added up to you.
Hapa Solomon anaambiwa kwamba na mambo usiyoyaomba hayo nimekuzidishia.
Solomon is said, and the things you didn't ask, I have added to you.
Okay, mstari wa 13 wote kwa pamoja, Wafalme wa Kwanza 3:13. 1 2 3, tusome soma
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Aliomba mali,
Hapana.
aliomba heshima, aliomba mafanikio, ila aliambiwa nini?
Hapana. Hapana. Na mambo yote usiyoyaomba nimekupa.
Amefanya nini? Maana haya mambo yalikuwa ya ziada, si ndio hivyo?
Amepewa.
Yesu anatuambia utafuteni kwanza ufalme,
And Jesus tells us, seek ye first the kingdom of God,
hayo mengine yote mtazidishiwa. Mali,
and all these others shall be added to you.
mali, fedha,
The wealthy, money,
mtazidishiwa yote hayo. Kama ambavyo Sulemani hapa anaambiwa na Mungu, tazama nimekupa na hayo, nimekuzidisha na hayo, hayo ambayo haujayaomba ya kwako yamekuja kama uzidisho.
as the way Solomon is told by God, I have
Now what the mystery, what the secret here?
nini siri iliyo mahali hapa?
Maana yake Sulemani aliomba ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Solomon asked for the kingdom of God.
Hello?
Hello.
Sulemani aliomba ufalme wa Mungu hata kabla haujaja. Come on. Sulemani aliomba ufalme wa Mungu kabla. Kuna there is a certain way alipata kujua huyu mtu kwamba kuna time ufalme utakuja, watu wataishi na ufalme wa Mungu.
Kuna namna he came to know that this person, there's a time the kingdom will come.
I want mimi kabla wao hujaja, mimi nataka kwa nyakati nilizonazo niweze ku experience huo ufalme wa Mungu kwa nyakati nilizonazo mimi.
People live.
Lakini akauomba kwa namna nyingine. Come on, you will understand.
Mtaelewa.
Okay, angalia mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalem, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa. Tena baada ya Mungu kuzungumza naye akatoa tena. Akatoa na sadaka za amani. Akawafanyia karamu watumishi wake, akafanya upendo kwa watumishi wake. Sio sacrificial tu alitoa, alifanya na extra na nyingine, akafanya na sadaka za amani, akafanya na akawafanyia karamu pia watumishi wake.
Alifanya ziada.
Guess what happened? Mstari wa 16. Unapoona imeandikwa kumbe ni ndoto, ukazani kwamba ni ndoto tu. No, Mungu alizungumza naye, ila ilikuwa kwa njia ya ndoto. Yeye hakujua lililotokea mpaka pale Mungu alipoliweka katika manifestation.
He didn't know what happened until when God katika udhihirisho.
Sometimes unaweza ukaota ndoto afu ukajua ni ndoto tu, mpaka uone manifestation ndio utajua kumbe haikuwa ndoto tu, ila Mungu alikuwa anazungumza na mimi.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mstari wa 16. 1 2 3 tusome, soma.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani."
Ndio. Ni wanawake makahaba. Sema makahaba.
Makahaba,
Makahaba.
Sema makahaba.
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 Kwa namna moja ama nyingine, ingekuwa wewe ungeweza hata kuwafukuza hao makahaba wanafuata nini?
In one way or another, if it was you, you could have chased them.
But love, upendo ulimuongoza huyo mtu kuwasikiliza, kwamba hakuangalia kwamba ni makahaba au sio makahaba.
Love led this person to listen to them.
Oh yes.
Hakuangalia wanajiuza au hawajiuzi. Hello?
Oh yes.
Hello.
Tuna hukumu kwa sababu ya matendo ya watu.
We judge because of people's acts.
Tuna hukumu kwa sababu ya ambayo tunayaona.
We judge because of what we see.
Tuna hukumu kwa sababu ambayo tunayasikia.
We judge because of what we hear.
Akawasikiliza makahaba.
We listen to the prostitutes.
Sema makahaba.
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 Mstari wa 18. 1 2 3 soma.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Endelea.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Maana yake mtoto wa mwanamke mmoja alilaliwa na mama yake akafa. Endelea.
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pake.
Akamchukua mtoto wake.
Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake.
Akamweka kifuani pake. Yaani hawa wanawake wawili makahaba wote walikuwa wamezaa watoto. Mmoja katika kupumzisha akamlalia mwanae akafa. Mwingine alikuwa mzima. Huyu ambaye mtoto wake alikufa akaenda akamchukua mtoto wa yule mwanamke ambaye hajafa, akamchukua akamweka ubavuni mwake kana kwamba ni mwanae, kumbe amemuiba. Wangapi wanaelewa? Mstari wa 21 tusome.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Kumbe.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Ndio. Ndio.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo.
Ndio. Akamwambia no, huyo ni mtoto wangu. Huyu akasema sivyo ndivyo, akakataa. Ila anajua anachokifanya, anafahamu kwamba sio wa kwake, ila akakataa kusema ukweli. Sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Kwa hiyo yale majibishano sasa Mmoja anasema ukweli, mmoja anasema uongo.
One says the truth and one does not say the truth.
Ndio ambayo yaliwapeleka kwa mfalme.
It is what took them to the king.
Kutaka haki, sema haki.
Haki.
Seeking for the right.
Sema tena haki.
Haki.
Seeking for the right.
Kutaka haki, kutaka amani, kutaka furaha.
To seek right. To seek peace.
Kuna mmoja furaha yake iliondolewa.
To seek joy. One of them, their joy was taken away.
Furaha yake ilikuwa inaondolewa.
Her joy was being taken away.
Anachukuliwa mtu, anadhulumiwa mtoto wake.
Her son is being taken away.
Atakuwa hana furaha huyo.
She won't be happy.
Atakuwa hana amani kwa ajili ya lile.
She won't have peace for that.
Atapokonywa haki yake. Vitu hivi vitatu: haki, amani, furaha.
Three things: right, peace, and joy.
Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 14 mstari wa 17, basi karadia, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki na furaha na amani ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
That the kingdom of God.
Huo ndio ufalme wa Mungu.
Kile ambacho alikiomba Sulemani, aliomba aweze kuamua kwa haki, aweze kuamua kwa amani, aweze kuamua kwa furaha.
The same thing that Solomon asked.
Asababishe furaha, asababishe amani, atende haki. Wangapi wananielewa? Vitu hivi vitatu maandiko yanasema ndivyo vinajenga ufalme wa nani?
It is what builds the kingdom of God.
Wa Mungu. Wangapi wananielewa?
Preach.
Mstari wa 22, mstari wa 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mstari wa 24, mfalme akasema, nileteni upanga. Come on. Sema niletee upanga.
Bring me a sword.
Leteni upanga.
Nataka niwagawanye hawa watoto, nimgawanye huyo.
I want to separate this son.
But that is wisdom, it is working.
Hiyo ni hekima inafanya kazi.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Alikuwa anataka kupima kwamba nani atareact vipi na mwingine atareact vipi.
He wanted to measure who reacts how and how the other one reacts.
Alikuwa anataka kuona upendo una kawaida ya kujidhihirisha.
He wanted to see that love has the tendency of revealing it.
Oh yes.
Hello, haki ina kawaida ya kujidhihirisha.
Hello. Right has the tendency of revealing itself.
Oh yes.
Hello.
Hello.
My God. Woo. Mstari wa 26, angalia mstari wa 26, ndipo mwanamke yule ambaye mtoto wake aliye hai ni wake, yule mwenye mtoto sasa mwenyewe original. Akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma. Akasema, e Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Mmoja akawa na huruma ndani, mwingine akasema no, I don't care.
One of them had mercy in her. One said, Sijali,
Huyu aliyesema I don't care kwa sababu sio wake.
because it was not my son.
Haki ikajidhihirisha, amani ikajichipua.
And right manifested
Hello, hello, kupitia hekima.
Hello. Hello.
through the wisdom.
Mstari 27, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Makofi kwa Mungu aliye hai. Haki ikaonekana, amani ikaja, furaha ikaja.
Right was seen, and peace came, joy came.
Vitu vitatu.
Three things.
Warumi sura ya 14.
Romans 14.
Parasia toshia Kristo vita sarabo shedia. Sema ombi la mfalme Suleiman.
Ombi la Mfalme Suleiman.
Rasovishirarara. Suleiman aliomba ufalme bwana. Suleiman aliomba ufalme wa Mungu. Hivi unajua maandiko yanasema katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 5, prophet 5 5b, kuhusiana na nguvu za zamani zijazo, the powers. Kuna t-shirt huaga navaa, kwa t-shirt fulani nyekundu huaga navaa. Yes, Waebrania 6:5b kwamba the powers of the age to come, the powers, the powers.
Nguvu za zamani zijazo.
Sasa Biblia inasema nguvu za zamani, manake nguvu za ulimwengu utakaokuja, ulimwengu utakaokuja baadaye, kuna nguvu ambazo zitadhihirika au zitakuwa zikitenda kazi tofauti na nguvu ambazo zinatenda kazi sasa.
The Bible says the power of the coming world, the coming world. There's a power which should manifest
Lakini maandiko yamelivile yanasema tunaweza kuexercise hizo nguvu hata kabla huo ulimwengu bado haujaja.
different from the power which works now. We can exercise the power before that kingdom comes.
Oh yes.
Hey. Hello.
Hello, hello, hello.
Hello. Hello. Nguvu za zamani zijazo, we can exercise them now.
The power of the ages to come. Tunaweza kuzifanyia kazi sasa.
Now.
Sasa.
Mfano, hakutakuwa na mtu kufa, lakini hilo linaanza hata sasa kwa yeye ambaye anaamini kwamba sitakufa bali ninaishi.
For instance, there no one to die. It begins from now who believes.
It is possible.
I will not die but live. Inawezekana.
Proskairos.
Say it again, prophet.
Proskairos.
Proskairos. Nguvu za zamani zijazo. Makofi kwa Mungu aliye hai. Now, look, we can demonstrate them now.
Tunaweza tukazifanyia kazi sasa.
Sulemani naye aliweza kutap in Kwenye ufalme kabla hujaja, ufalme wa mbingu kabla hujaja, ufalme wa Mungu kabla hujaja kwenye dunia, aliweza kuutaka na kuexercise kwa muda wake.
In the kingdom before it came. Before the kingdom of God came to the world.
Prophet of God.
Yes.
Wakati na check other translation, kuna translation ya Message.
Ndio, pastor. Ya Message.
Yes, First Kings, hiyo sura ya ambayo tulikuwa tunasoma ya 3.
Ndio. Yes. Ya 3 ndio.
Mstari wa 9.
Wa 9,
Anasema hivi, here's what I want, ombi la Suleiman.
Here's what I want.
Yes. Give me a God listening heart.
Give me a godly listening heart.
Listening heart. Yes.
Come on.
Meanwhile nikakumbuka wakati unasema hapo kwamba aliomba kitu ambacho kipindi cha Agano la Kale Mungu alikuwa anashuka kuja kuzungumza nao.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa hayuko ndani yao kusema ndani yao.
Yes.
Suleiman asked kitu ambacho sisi ndo tunakiishi sasa hivi, kwamba Mungu azungumze ndani yake.
Leo hii. Yes.
Kwa sababu anasema, so I can lead your people well, discerning the difference between good and evil. For who on their own is capable of leading your glorious people.
My God. My God.
A God listening heart.
God listening heart. Sema God listening heart.
God listening heart.
God listening heart.
Sema God listening heart.
God
God
God listening
Moyo
listening heart.
heart.
wenye kumsikia nani?
Mungu.
Mungu. Sasa nao sasa hivi is guaranteed. Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Sasa hivi tumepewa. My sheep hear my voice.
Amesema hajasema? You know why? Because of the kingdom.
Unafahamu kwa nini? Kwa sababu ya ufalme.
Oh yes.
Ndio hicho sasa. Akasema Mungu, kuna nyakati najua na mimi embu I need to sasa hivi Isaya anaposema, Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Nahitaji reverend. When Isaiah says,
Kwani alizaliwa wakati wao? Lakini anasema kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Anasema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Alipata, unajua iko kuna namna walikuwa wanapata kuona yanayokuja kutokea.
there's a way they got to see what will happen.
Wote walioandika vitabu hawa, Roho Mungu alikuwa anawa inspire.
The Spirit of God is inspiring them.
Wakawa wanapata kuona kwamba in the future, sema ndiko anasema walimu na manabii walichunguza chunguza kwa habari za mambo nini haya, wakataka kujua itakuwaje wakati ambao Mungu atakuwa anaishi pamoja na watu wake.
Mbeleni, teachers and the prophets researched concerning things of this. They wanted to know.
Alafu Mungu akawaambia no, haya sio kwa ajili yenu, haya ni kwa ajili yao.
And God told them, hapana.
Come on.
This is for them.
Maandiko yanasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa
Mungu.
ila wao hawakujaliwa. Hello.
Hello.
Kwa hiyo huyu mtu alijiposition huyu akasema okay, Mungu, that's the way I can demonstrate that kingdom now.
He positioned himself. Kuna namna naweza nikatembea katika ufalme huo sasa hivi.
Kuna namna naweza nikadhihirisha ufalme sasa hivi, kitu ambacho hawa watu watakuja kuenjoy.
Something that rich people enjoy.
Babake Daudi anazungumza katika Methali sura ya 8, I think, sura ya 32. Anasema uheri wake, anaheri yule mtu ambaye Mungu hamuhesabii dhambi zake.
Blessed is the one who God does not count his sins.
Anaheri yule mtu ambaye Mungu amefunika makosa yake.
Blessed is the one that God has covered his sins.
Maana Daudi, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu alipata kuona kuna wakati ambao dhambi za watu ambao watakuwa ndani ya Kristo hazitahesabiwa.
Why does he say this? He saw people's sins will be, Christ will be covered
Kwa neema.
by grace.
Alipata kuona huyu tangia kule.
He got to see
Ase, neema tulionao sio ya kawaida.
the grace that you have is not ordinary.
Oh yes.
No.
Oh yes. You are too deep, prophetess.
Hebu mgeukie jirani yako, afu mtazame vizuri sana. Mwambie hebu nitazame vizuri. Mwambie hivi unajijua wewe sio wa kawaida wewe. Imagine mtu wa Agano la Kale aliweza kungamua hichi kitu, lakini sisi hapa tumepewa tayari tunacho. Ha! Warumi sura ya 14
Romans 14.
kuanzia mstari wa 16. Maandiko yanasema basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya. Wema, sema wema.
Wema.
Mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Manake the author of this, haki, haki, amani na furaha, Roho Mtakatifu ndiye chanzo.
Mwandishi wa hivi, the right, joy, Spirit of God is the source.
Manake ndilo ombi ambalo aliliomba Suleiman, lakini aliliomba kwa wakati ambao haukustahili, haukuwa wake, lakini bado kwa sababu alikuwa na knowledge. Maandiko yanasema ufalme Maarifa huleta upendeleo. Sio kama naeleweka vizuri? The knowledge brings grace.
Maarifa huleta upendeleo.
Ufahamu mwema huleta upendeleo. Yani so long as you have a certain knowledge about God,
Ikiwa tu unafahamu fulani kuhusiana na Mungu,
you acquire, you qualify to the grace.
una sifa kupata neema.
Ndio ambacho kilimtokea kwa Suleiman.
It is what happened to Solomon.
Maanake alichunguza kwanza, alafu akataka hiyo.
He researched and he desired.
Wangapi wananielewa? Kwa ombi la Suleiman ilikuwa ni kuhusiana na ufalme.
Solomon's prayer was concerning the kingdom.
Sema ufalme. Ambao nini? Ufalme unadhihirika katika haki, unadhihirika katika amani, unadhihirika katika furaha. Maanake wewe pamoja na wewe kuyaishi hayo, lakini pia wewe uwe source ya kuyasababisha hayo.
You should be the source of causing this.
Usababishe haki, usababishe amani, usababishe furaha kwa wengine.
Cause right, peace, and joy to others.
Oh, wangapi wananielewa? Je, mfalme kuna mtu alimuonea pale? Hata huyu ambaye hakuwa mtoto wake unadhani alihuzunika? Hakuweza kuhuzunika. Sababu it was fair decision.
Ilikuwa ni maamuzi ya haki.
Tunajijua hapa.
We know ourselves.
Wakati mwingine mnaweza mkawa mnagombania vitu, lakini wewe unajua kabisa kwamba sio haki yako.
Other times we might fight for things, and you know that it is not your right.
Hata unapokuwa umekosa hujapata, wala hauhuzuniki, usononeki.
Even if you miss it.
Kwa nini? Kwa sababu unajua hata hivyo haikuwa yangu. Tena mwisho wa siku unasema hata hivyo haikuwa yangu. Hello.
Hello.
Kwa huhuzuniki. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ambayo yanafanyika yako fair kabisa. Yako very fair. Hello.
Hello.
Okay, Methali tumalizie. Prate heke dia suva dia sonto. Ecrospa dia aspedeva rikatuja. Prale eketia. Methali sura ya 3.
Proverbs chapter 3,
Methali sura ya 3 mstari wa 24.
verse 24.
Mnaelewa lakini?
Oh yes.
Hii ni mbegu ambayo inapandwa.
This is a seed which has been planted.
Sasa inategemea moyo wako ndio mahali ambapo mbegu inapandwa.
Depends with the heart. It is where the seed is being planted.
Sasa moyo wako ni upi kati ya zile sehemu?
Your heart is in which part?
Mwamba, njia, udongo wenye rutuba
The rock, the way, or the good soil,
au miba.
or the thorns?
Kwamba moyo wako unatengeneza, yani upo kwenye hali gani, una mazingira gani?
That your heart, in which environment is your heart?
Kwa sababu hizi eneo zilikuwa zina demonstrate moyo wa mtu.
These places demonstrated a person's heart.
Neno unapolisikia linakuja moyoni.
When you hear the word, it goes to the heart.
Je, linapokuja hapo moyoni litakaa?
When it goes to the heart, will it dwell?
Kukaa maana ni pale ambapo unalifanyia kazi.
It is when you exercise it.
Lakini je, ni njia hapo moyo wako ni njia kwamba ndege wanakuja wanadonoa?
But is your heart the way that the birds will come and sing, or you hear?
Kwamba unalisikia halafu unaweza ukaliamini kwa muda, sema oh ya ndiyo kweli, ni sahihi kabisa.
You might believe it for a time. It's true. It's very true.
Alafu ukirudi tu makazi, ndege wameshalidonoa tu, unajikuta unafanya tena yale yale.
When you go back home, the birds have taken it away. You meet yourself doing the same things.
Au ni kwenye miba,
Or it is in the thorns.
kwamba Yesu umelisikia lakini una mambo mengi ndani ya moyo wako yanasonga hii mbegu ambayo inapandwa isiweze kuzaa.
You have heard the word, but you have so many things in your heart.
Au moyo wako ni mwamba, kwamba mbegu ipo lakini itaota, lakini itakosa mizizi, mwisho wa siku itakufa.
Or your heart is the rock. But there is a seed, it will grow and lack roots and it will die.
Au moyo wako ni mdongo wenye rutuba, kwamba mbegu inapandwa alafu inakuwa, alafu inachipua, alafu inastawi, alafu inazaa matunda.
Or your heart is a good soil. The seed is planted, it grows, it flourishes and gives out fruits.
What kind of your heart?
Moyo wako ni namna gani?
That message, Bible, God listening heart. What kind of your heart?
Moyo wako ni namna gani?
Okay, Methali sura ya 3 mstari wa 24. Ulalapo hutaona hofu. It is promise.
Ni ahadi.
Ulalapo hautaona hofu. Ukienda kwenye kitanda, tunatumia neno kupumzika. Ukipumzika hautaona hofu. Maanake ukiona kuna hofu yoyote wakati wa kupumzika, jua ya kwamba Mungu hayupo hapo. Immediately taka msaada wa Mungu. Hello?
Hello?
Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Unapopumzika lazima usingizi uwe mtamu. Unapoona kwamba usingizi wako ni wa mangamngam, jua kwamba kuna shida. Immediately amka kwenye kitanda, go and pray. Hello, naeleweka vizuri?
Yes, prophet of God.
Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Don't fear.
Usiogope.
Unaposikia kuna ubaya, unaposikia kuna wengine ambao yes hawamjui Mungu, kuna jambo limetokea, wewe usiogope, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe.
When you hear there is evil.
Hello.
Hello.
Wangapi Bwana ni tumaini lao? Hello.
Hello.
Hello?
Mstari wa 27. Lakini ili haya sasa yadhihirike kwako, yaonekane kwako, kuna hivyo unatakiwa kufanya. Mstari wa 27, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Usiwanyime haki yao. Suleiman aliomba kufanya haki, aliwapa watu haki yao.
You give people their right.
Halo, unaeleweka vizuri?
Usimnyime mtu haki yake, usiwanyime watu haki yao. Naeleweka?
Yes.
Yes, prophet of God.
Mgeukie jirani, mwambie jirani, usiwanyime watu haki zao.
Neighbor, do not withhold people's rights.
Usiwanyime watu.
Ukiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
If it is in the power of your hands to do it,
Yaani ikiwa ndani ya uwezo wako unaweza kufanya, fanya, usiongope, usiwafanye makusudi kuwanyima watu haki zao wakati unaweza kufanya hivyo.
you can do it. Do it. Do not fear.
Naeleweka? Mstari wa 28, usimwambie jirani yako nenda urudi halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe, njoo kesho. Lakini kipo unaweza ukafanya wakati huo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo wiki ijayo. Wangapi wananielewa? Yaani kipo lakini kutoa kuna kamoyo fulani kana kwambia ngoja mwambiaje kesho kutwa. Lakini kipo, you can do it now.
Unaweza kufanya sasa.
Maandiko hayo hapo. Hello.
Hello.
Usitafute sababu wala usitengeneze mazingira. Usimwambie jirani yako nenda urudi halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Mstari wa 29, usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Jirani yako kaja kaona kuna usalama kuwa karibu na wewe, mawazo yanakokurupuka yanatoka huko, sijui anatoka wapi, atakuwa ametumwa huyu. Hello, hello, hello.
Hello.
Kwa nini anajileta leta kwangu huyu? Kwa nini anajisogeza sogeza? Kuna nini huyu? Anatafuta nini huyu? No, no, no. Kaona kwako kuna usalama, kuna usalama anaopata kwa karibu na wewe. Hello, hello, hello.
Hello. Hello.
Unajua kuna wadada wengine anaona kuna usalama akiwa na jamaa fulani hivi. Lengo actually, okay, achana nayo mambo mengine. Achana na mambo mengine. Hayo mambo mengine kwa sababu baadaye kuna milango inakuwa inafunguliwa. Lakini mwanzo unaona kwamba nikiwa na huyu mtu kuna amani, kuna usalama, kuna namna fulani hata yes, kuna kitu nitapata kutoka kwake. Hello.
Hello.
Hello, naeleweka vizuri. Tatizo ni kwamba mnawaza mabaya muda wote, nyinyi mnawaza mabaya tu. Ukimwona mtu yupo karibu na mtu tayari, oh my God, hapa kwamba hapa sio salama hapa. Hello.
Hello.
No. Mungu ndiye ambaye anajua kwa nini ameweka huo ukaribu. Tusihukumu kwa mambo tunayoyaona. Tusihukumu kwa mambo ambayo tunasikia. Prophet uoni, prophet uoni, prophet mbona unawaangalia? Prophet mbona unatazama? Hello wewe. Nyinyi. Come on. Usiwaze mabaya juu ya jirani yako, mgeukie jirani yako mwambie usiwaze mabaya juu yangu.
Usiwaze mabaya juu yangu.
Lakini pia isiwe fursa. Sio kwa sababu usiwaze mabaya juu yako basi ukaona kama vile ukatake advantage kwamba ameambiwa usiwaze mabaya juu yangu, ngoja nifanye tu. No. Naeleweka vizuri eh? Usishindane na mtu bila sababu ukiwa hakukudhuru kwa lolote lile. Hayo yote ni haki na amani na furaha. Wangapi wananielewa? Stand up, stand up, stand up. Stand up. Sema ombi la Suleiman.
Ombi la Suleiman.
Solomon's prayer.
Now you know Suleiman aliomba nini eh?
Sasa mnafahamu what did Solomon ask?
Sasa swali la msingi, je, wewe ufalme unao hauna?
Do you have the kingdom or not?
Ufalme unao, ila sasa issue utekelezaji. Demonstration of that kingdom.
Utekelezaji wa ufalme huo.
Unaweza ukawa una fedha eh?
You might have money,
Sasa matumizi ya zile fedha sasa.
the use of the money.
Unaweza ukawa una akili, matumizi ya zile akili.
You might have
Unaweza ukawa una familia, matumizi ya ile familia. Unaweza ukawa una rafiki, matumizi ya yule rafiki. Una ufalme, matumizi yapo ya ufalme, haki, amani, furaha. Hello.
Hello.
I'm telling you, hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vina create power pia.
these three things are the things which vinatengeneza nguvu.
Sababu power comes through love.
Nguvu inakuja kupitia upendo.
Ndio maana Paulo akasema kwa sababu ufalme wa Mungu hauwi katika neno tu bali katika nguvu.
That's why Paul says, because the kingdom of God is not only in the word, but in power.
Lakini chanzo chake ni haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu.
But the source is
Wangapi wanao ufalme? Wangapi wanao ufalme? Sema haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Mungu aliye hai.